Kumbuka amekataa ombi la. Yeye ni mfalme ambaye ametawala wilaya nyingi. Alikuwa na mji mkubwa ambayo alikuwa anatawala wala wa Medi na Persi. Katika wakati wake ukuu wa ulimwengu ama puissance mondiale ilikuwa chini ya utawala wake mfalme Asuero. Leo amekuja pamoja na wazee wake. Hawakuamini yale ambao Vasti alifanya. Walikuwa wakitetemeka, walikuwa wakijaa hasira. Hebu sikia walichokisema.
Zote zinaharibika.
Tazama mwana Bwana atavilipia. Anaibisha hata ufalme mzima. Sio ufalme tu, hata majimbo na dunia nzima. Hata wanawake wote wataiga mfano. Inabidi tumtafutie mfano mwingine malkia. Mnaonaje swala hili? Vizuri sana.
Kweli wazee, nimeona mmegusia pointi la maana sana, na tangu niko nanyi hamjawahi kuongea neno la maana sana kama leo. Na kweli kwa hichi ambacho Malkia Vasti amekifanya kinaweza kikawaathiri hata wanawake wengine wakafuata ile tabia. Na leo ni jambo nzuri na lazima nilitumikie kazi. Boss,
Basi alifika, ni yeye ambaye amesimamia ukuu wa protokoli ya mfalme. Akaambiwa,
sasa Potoko, nilichokuitia mahali hapa ni kwamba wazee wangu wameongea jambo la maana sana, ya kwamba wanataka nimchague mwingine mwanamke, na nataka nenda kanitafutie mwanamke, uchague wanawake wote kwenye kijiji, uambie kwamba mfalme anaja kuchagua mwingine mwanamke, nao watakuja. Fanya utakacholiweza. Cha kwanza, wawe ni wanawake wazuri. Cha pili, wao wanapitisha lipstick na makeup. Cha tatu, mwezi mmoja wale vizuri na walale vizuri. Unanisikia? Fanya kazi yako mara moja.
Tangazo, tangazo. Ndio mfalme atajichagulia malkia.
Wilaya 127 hii mfalme atajichukulia malkia. Ilikuwa ni kazi kubwa ambayo walikuwa wakifanya ili kuandika wale wanawake. Upande huu wanawake walianza kuingia ili wajiandikishe. Angalau
Jina lako nani? Jina lako nani?
kwenda ili wajiandikishe.
Jina lako nani?
Rembo kabisa.
Jina lako nani? Dorcas. Jina lako nani? Therese. Jina lako nani? Jina lako nani? Jina lako nani? Josi. Jina lako nani? S. Jina lako nani? Jina lako nani? Rachel. Wewe fujo gani?
Mordekai analeta fujo.
Mwambie sasa zimekwisha kwisha. Mwambie aende kwao.
Kumbuka kwamba Mordekai alikuwa mjomba yake na Esther, na yeye pia alitamani Esther aandikwe.
Mruhusu aingie. Kwisha bwana. Hapana. Hapana. Ah, jina lake nani? Tena nani? Sawa.
Basi Esther pia ameandikwa, lakini Esther alikuwa Myahudi. Watalala vizuri, watajipaka mafuta mazuri ili waoneshwe kama wanatakaswa mbele ya mfalme.
Mkuu wa protokoli alikuja kwao, maana aliwauliza akisema,
Samaki. Fonde.
Terere.
Chakula.
Wali.
Podo.
Pondete, rouge, mascara na rouge.
Jina. Chakula ni.
Frites, spaghetti na jus.
Hawezi amini macho yako.
Ngati podo fondete, mascara na tilo na wani.
Jina lako nani?